Wakani nenda nao wao mbele mi nyuma, wao mbele mi nyuma, wao mbele mi nyuma, mi mbele wao nyuma, wao mbele mi nyuma. Nikaenda wale wenyewe hawaongei tena. Yaani baada ya kunisalimia tu ile kunielekeza karibu na kunipokea ile nani begi langu haongei. Walikuwa kimya tu, wanaondoka. Nikafika mpaka kule. Nilipofika kule wakaniambia simama, nikasimama. Niliposimama wakaniambia hapa karibu sana ushafika. Wakanigeukia tena kwa mara pia, wakageuka sura zao hapo hapo ushafika mwana bana. Kwa hiyo karibu sana, wananielekeza wao. Yaani kama walikuwa wananinyenyekea, yani walikuwa wananinyenyekea, yani wananinyenyekea hivi, yani si kama ya kunisujudia, ni kama mtu ambaye wanamnyenyekea. Mfano mkutana kiongozi hivi, ni kama mkuu wako mkubwa, alafu unakuja yani kama babako mzazi umefika. Unajua kwa watu huko kusini, naona hata wenzetu Bukoba huko wanatumiaga sana, endapo kama mzee wako aliokupita umri, unaenda kwa kumwamkia, unampigia magoti, sijui heshima kubwa, yani wananitii yani mimi.
Ishara ya heshima na utii.
Sasa mimi nikasema, mimi mbona ni mtu wa kawaida tu, mbona wananifanyia vitu kama hivi? Yani wananitii, yani wananiheshimu. Umeona bana? Kwa hiyo wanakuja wananisujudia, wananiheshimia, karibu sana wananipiga magoti. Wale wale wasichana ambao walikuja kunipokea kule wale. Wakaniwekea begi langu mbele pale. Baada ya hapo wakaniambia karibu, wakanitambulisha huyu ndo mkubwa wako ambaye uliomuijia ndo huyu. Mwana bana?
Mpaka sehemu hiyo ambayo wamekupeleka wewe, umeelezea kuna maholo.
Ndio.
Na wewe ulipopelekwa nako ulikuwa ni moja ya maholo ambayo ulikuwa unayaona, ama hiyo ilikuwa ni sehemu tofauti kidogo?
Hiyo sehemu ilikuwa na tofauti na kule ambapo hiyo sehemu ambayo nilikuambia kuna baadhi ya sehemu wanaadhibiwa na sehemu nyingine watu wanakuja kuga pongezi kwa sababu yale mahall ni sehemu wametengeneza sehemu tofauti tofauti. Sehemu nyingine ya pongezi, sehemu nyingine watu wanakuja kuchukua masharti, sehemu nyingine wanakuja kuchukua hivi. Yaani ni sehemu za mbalimbali. Hiyo sehemu nilipofika mimi ni sehemu tofauti na sehemu ya aina yoyote. Labda nizungumze hivi. Hiyo sehemu nilipokwenda mimi sawa sawa na hapa duniani, yani umeenda sehemu ya ikulu, yani sehemu ya rais, sehemu takatifu.
Sehemu tukufu,
Yani sehemu tukufu fulani, yani sehemu kubwa, yani sehemu kwa mtu mkubwa ni kama hapa duniani rais, yani level za juu kabisa yani.
kubwa, kwa watu wakubwa, level za juu.
Kwa hiyo ndio sehemu ambayo nilipofika mimi, sikufika kwa waziri, sikufika kwa diwani, wala sikufika kwa nani. Yani mimi nimefika direct kwa mwenyewe mkuu mwenyewe kabisa. Huyo mkuu mwenyewe yupoje? Pia nilipofika pale mimi nimeelekezwaje? Nilipofika pale mimi nikakaa, yani nimetumia kama baada wale kwa sababu wameondoka nayo kimaajabu ajabu tu hivyo hivyo. Umeona bwana? Huyo mtu mkuu mwenye
Yaani wale dada wawili pia nao waliondoka kimaajabu kama jinsi ambavyo walikuja.
Hawajaondoka tena kama kutumia labda kwa miguu labda kupita kwenye mlango ule, hapana. Leo tumia kama walivyofika pale kumaliza na mimi walikuwa walisambaratika tu. Umeona bwana, sielewa itakuja kuwaje. Umeona bwana, basi baada ya hivyo yule mkuu mwenyewe alikuwa sasa amekaa kwenye kile kiti. Kiti chenyewe iko kitu sio cha kawaida, yani ni misiri, yani kile kiti chenyewe yani kama cha, yani useme nizungumze neno dhahabu. Yani kama ni cha dhahabu, yani kinang'aa, yani kimependeza iko kiti. Yule mtu mwenyewe ndo amekaa hapo. So ni mtu kidogodinyo, kidogodogo.
Kidogo dinyo.
So kidogodinyo kusema kidogodogo ni kidogodinyo, sio kidule tu, hapana. Nini, ni mtu mwenye kashiba. Yani ana mwili mkubwa, Jitu yani unajua.
Jitu.
Alafu sasa kitu, kwa sababu mimi sija kumuona mtu kama mimi nazungumzia neno kama ni mtu, kwa sababu kwa muonekano jinsi yeye alivyokuwepo. Alafu sasa cha kushangaza, yeye hapa kwenye bega lake la kushoto kimekaa, yani tuseme kimekaa kichwa ambacho kama yani tuseme ni kichwa cha mwanamke. Huku yeye ni mwanaume.
Kichwa cha mtu ambaye ni mwanamke.
Ni kichwa cha mwanamke hivi. Lakini mwenyewe yeye amekamilika. Macho yake yote mawili yanaye. Huyu ambaye wa kawaida jicho moja yeye hana.
Yaani maana yake ana vichwa viwili.
Ana vichwa viwili.
Kimoja kipo kwa begani.
Ni cha kike, sura yake ya kike.
Ha?
Yaani ishi ndio ipo hivyo, sikudanganyi, naongea kitu hivyo ni ipo hivyo. Kichwa chake ni cha mwanamke hapa kimekaa, lakini yeye mwenyewe ni mwanaume. Jicho lake la nadhani kwa haraka lake yeye ni la kushoto.
La kushoto sijui kitu kama hicho, kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Ni la kushoto ambayo yani jicho moja lipo linaonekana, jicho moja yani hana jicho tuseme.
Katika kichwa hicho ambacho kipo kwenye mwili wa kawaida.
Ndio mwili wa kawaida ni
Cha kawaida kama kichwa changu na cha kwako. Ila kwa begani ana kichwa chingine ambacho kina muonekano wa mwanamke.
wa mwanamke.
Na ni mwanamke kabisa.
Ni mwanamke kabisa yani misili kama ya Mwarabu fulani, yani ngozi sio ngozi nyeusi, ngozi nyeupe.
Sasa kama mtu ana vichwa viwili na anazungumza, anaongea.
Ndio. Iko kichwa.
Yani vyote vinaongea.
Haya kinaongea, kile kichwa cha kike kinaongea.
Kinaongea sauti ya kike.
Kinaongea sauti ya kike. Huyu mwanaume anaongea ni sauti yake ya kiume kama kawaida. Ya kawaida tu anaongea kama bwana hivi na hivi na hivi. Huyu wa kike naye anaweza anaongea kitu kwa kuongea hivi, anaongea ila sema kwa vile hana mikono, kwa hiyo kinatumia yani kile kichwa kinazunguka tu, anaongea kitu fulani kitu fulani kinakuwa kinazungumza, lakini yani anazungusha zungusha kichwa chake kile.
Sasa kama vichwa viwili vipo katika mwili mmoja, maana yake sasa wanaweza kawa wanapiga vichwa viwili vinaweza vikawa vinapiga story vyenyewe, ama maneno yanayotoka huku ni sawa sawa yanayotoka huku, au wanaweza wakapeana nafasi katika kuongea, au wanaweza wakajibizana wao vichwa viwili vyenyewe ambavyo viko kwenye mwili mmoja.
Ndio. Wanaongea lakini kuongea kwao yani wao wanaongea kwa kupishana.
Okay.
So mara huyu anaongea ili mara huyu neno anaongea, na maana akiongea anamsikiliza mwenzie.
Yaani ni kama kuna watu wawili hapo ndani ya mwili mmoja.
Kama lakini kuongea kwao kwa kumshauri mtu, yani kwa mfano mimi si nimefika pale. Bwana karibu sana. Anaongea huyu kwanza yule mkuu mwenye ambaye mwenye jicho moja yule. Karibu sana. Hapa wewe umekuja kwa kufuata kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, inabidi ufuatishe kitu masharti ambayo tutakao kuelekeza wewe hapa. Akishamaliza yule, kama kuna neno ambalo la kujazia huyu mzie, yeye naye pia anazungumza. Akizungumza huyu mzee anakaa kimya. Anazungumza, inabidi umsikilize kwa makini sana kitu ambacho anachokuambia, sababu kule umeenda kielimu. Umeona bana? Tunarudi tena. Baada ya hapo yule utofauti wao ndio upo hivyo, yani kuna kichwa cha mwanamke na cha mwanaume. Huyu mwanaume yeye hana jicho, ila amekamilika, ipo vizuri tu. Umeona bana? Ametulia pale kwa kujidai kabisa, nikatulia kwa kujirelax.
Umenielezea kuhusu juu ana vichwa viwili, kimoja cha kike, kimoja cha mwanaume. Kushuka chini sasa huku je, nako ana maumbile mawili au
Kushuka chini yule jamaa imepishana kitu kimoja. Huku jicho moja hana, huku mguu wa kulia yeye hana. Ana mguu mmoja wa kushoto. Alipokaa pale jicho moja la kushoto limekufa, yani limeziba, mguu wake huu wa kulia huu ana, yani tuseme nizungumze neno la kukata, kama mimi naona kama umekatika tu hivi.
Yani kipisi au
Yani ana, yani hajakatika kwenye kuanzia kwenye goti kuja chini, yani kaanza kukatika kuanzia hapa kwenye kiuno kuja chini huku.
kiunoni kabisa, yaani huko hamna mguu kabisa.
Hana mguu kabisa ni hivi. Umeona bwana? Na
Yaani kama ni mtu, yani kama ni kuzaliwa hakuzaliwa na mguu.
mimi tangia nifike hapo, mimi yani sija kumuona anyanyuke kusema kwamba kanyanyuka hivi katembea labda kwa kunielekeza kitu labda fanya hivi na hivi, ananyanyuka kwa kunielekeza kitu. Mimi yani tangia alipokaa hapa yeye neno lake yeye amri tu pale.
Yaani anaamrisha tu.
Yani yeye anaamrisha tu kwa kuzungumza maneno yake, bwana wewe inabidi ufanye kitu fulani kitu fulani. Umeona bwana?
Yaani hatembei, hanyanyuki.
Au ana au anaanza kumwagiza mtu, wewe mtu fulani njoo hapa. Anamuelekeza, muona hivi na hivi, hebu fanye kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndo yeye amri, anatoa amri yeye ndo yeye pale ndo chifu yani. Umeona bwana? Sasa basi baada ya kufika pale akaniambia, kijana umekuja? Nikamwambia ndio, nafurahi sana kwa ujio wako. Yule jamaa yule ananielekeza yule mtu yule ambaye yeye ndo mkuu huyo.
Ambaye ndo ameniambia ndo mkuu wa huko. Sasa kila mtu ambaye amefika kuzimu, sasa nakuwa najiuliza, ina maana kuna kuzimu nyingi za tofauti tofauti ama ni hiyo hiyo moja ambayo kila mtu huwa anaelezea?
Umeona bwana? Ndio.
Sababu baadhi ya watu ambao tumefanya nao interview nao wamekuwa wakielezea watu ambao wanakutana nao huko kuzimu, na ni muonekano wana vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa najiuliza hapa, kuzimu hizo zipo nyingi tofauti tofauti, kila mtu anapelekwa kwa upande wake, ama ni hiyo hiyo moja, ila hao watu wanakuwa wanabadilika badilika kuwajengea taswira tofauti tofauti hao watu ambao wanaenda huko kuzimu, ama kuna nini hapa? Unaweza kunielezea chochote kwa uelewa wako, kwa sababu tayari umefika huko na umefanya shughuli kama hizo. Hii ikoje labda?
Yaani ipo hivi. Kuzimu mimi naweza yani nazungumza hivi, neno kuzimu kuna nyanja tofauti tofauti neno la kuzimu.
Kuzimu mwingine kama hivyo ndo unaweza kwambia mtu kapelekwa baharini huko kafanya kitu fulani, mwingine akapelekwa huko kafanya kitu fulani, mwingine amepelekwa chini ya ardhi amefanya kitu fulani, mwingine kapeleka sehemu ambayo hata hajui yupo wapi, anasikia amerudishwa tu duniani ili akagewa hiki na hiki hiki na hiki. Kwa hiyo kuzimu kuna vitu vya aina mbali mbali, na kuzimu huwa hayafanani. Kuzimu mtu nilipoenda kuzimu mimi kuna tofauti na anavyoenda kuzimu mwenzangu.
Kuna kuzimu tofauti tofauti. Na kuna njia zipi na zipi za kufika kuzimu?
Utofauti wa kuzimu,
Njia gani na njia gani labda unaweza mtu akafika kuzimu?
njia ya kuzimu, kuna mwingine anaweza kapitishwa kwenye bahari kwenye maziwa, yani nikizungumza neno maziwa inajulikana, kwenye maziwa hivi, yani mtu anaenda kuzimu. Umeona bana? Sehemu nyingine kwenye yani kama hivi mtu anapelekwa kwenye mapango makubwa kuzimu.
Kama njia ambayo umepita wewe.
Kama njia ambazo nilipitisha mimi. Umeona bana? Kwa hiyo mwingine anaweza kusaidia masharti ya kwenda kupasua mayai. Mimi nimegea masharti ya kwenda kupasua mayai. Mwingine agea masharti hayo ya kwenda kupasua mayai kwenye geti sijui au kwenye jiwe kubwa, agei masharti hayo. Mwingine anaenda direct tuvuka, amefika kule, yeye anaambiwa kuna hiki na hiki na hiki, wewe umekuja kujifunza hiki na hiki na hiki na hiki. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndugu mwandishi na kuelezea ndio maana yake ya kuzimu hivyo. Kuna nyanja za aina ya tatu mzima ya kwenda kuzimu. Umeona bwana, vitu tofauti tofauti vipo vya duniani. Na kuna wengine wanaenda kuzimu, tuzungumzie neno chini chini huko ko, mtu mwingine anaweza akapitishwa kwenye kichuguu. Kichuguu si unakijua kile?
Ya.
Mtu mwingine anaweza kaenda akapitishwa pale pale kwenye kichuguu unachokijua wewe kile.
Na akapita na akaenda kuzimu.
Nikawa njia ya kwenda chini ya ardhi. Anaenda kwa kuzimu na akirudi anarudi kivingine. Umeona bwana? Vitu kama hivyo. Haya mambo yapo ya dunia, dunia kubwa na dunia ina mambo ya aina mbalimbali. Dunia tusiichukulie duniani ya kawaida kama tunavyoona hivi tu mimi na wewe, yani hatuelewi hiki hiki na hivi na vile, lakini dunia ina changamoto sana.
Na kuna siri kubwa.
Na kuna siri kubwa sana ambayo watu yani imefichwa, yani imefichwa kwa undani zaidi yani. Umeona bwana? Naongea hivi kwa hisia kubwa sana. Haya mambo yapo yanatokea.
Kuna watu hawaamini.
Ni kweli kuna watu waamini, lakini haya mambo ni yapo. Yapo na yanatokea kweli. Mtu anaenda kule kuzimu kwenye vichuguu, anapitishwa kwenye bahari, anapitishwa kwenye mapango makubwa sana. Vitu kama hivyo vipo na maombi aina mbalimbali. Mwingine anaenda kupambana na majoka makubwa. Yaani mtu anaweza kwenda kuzimu lakini anakutana na majoka makubwa huko, mara kaviligwa nyoka. Wapo watu namna hiyo wanaenda kuzimu lakini anakutana na changamoto za kuviligwa na nyoka mkubwa sana. Yaani vitu kama hivyo vipo duniani na inatokea. Akirudi duniani anakuja kwa mpya, anakuwa sio yule tena. Anakuwa kama mwidini, anakuwa sio mwidini mwingine, anakuja kuwa mwidini mtu mwingine. Umeona bwana?
Ni changamoto hizo zote.
Ni changamoto. Mwingine anaenda kusaka utajiri kwa staili hiyo hiyo nauzungumza hivyo. Hivi na vingi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa
Nikukatisha kidogo, labda tupishe mvua kidogo, nihisi kama itakuwa inaingiza interaction kidogo, sauti na nini na nini.
okay. Ni sahihi. Hebu yeah, haina shida, pamoja.
Tuipishe kwanza ipite.
Umeona bwana?
Ndio
Basi yule jamaa, yule mzee aliponikaribisha, yule mkuu wa kule aliponikaribisha pale, kipindi hiko mimi pale nimepiga magoti kama kawaida.
mkuu wa huko sasa.
Ndio si ndio mkuu tena namsujudia. Yaani tuseme kama namheshimu.
Ndio.
Umeona bwana? Basi akaniambia, wewe kijana umefika huku, mpaka umefika huku, sisi wewe tume au nikizungumza neno la kutunuku, yani wamenitunuku au wamenipenda, ananigia njia ambayo iliyokuwa sahihi mpaka mimi nimefika kule. Kwa sababu gani? Anasema sisi kijana tumetoka kukupenda wewe, ndio maana tumekubali kukufunza ya mambo ili mradi ukatibu huko duniani uwe mganga mkubwa sana. Kwa hiyo mizunguko yako yote ambayo ulikuwa umezunguka kule duniani, mara huku mara huku mara huku, mara umepata uganga umetibu, mara umeenda hivi mara umeenda hivi, lakini shina kuu limetoka kwangu mimi hapa, mimi ndo mkuu. Zile njozi ulikuwa unaziona zile, wale ni vibaraka wangu tu. Umeona bwana, ananielekeza wale ni vibaraka wake, alikuwa na
Wale wenyewe ambao wewe walikuwa wanakuotesha, wanakupa mauwezo, wanakupa nini, wale wote wako chini yake.
wapo chini yake, yani yeye ndo mkuu.
Hilo jitu la ajabu lenye vichwa viwili.
Jitu la ajabu hilo yani, lenye vichwa viwili, mmoja mwanaume mmoja kichwa cha kike hapo, mrembo sana, ametulia mkono wa kushoto. Umeona bwana, kwa hiyo ndio alikuwa ananijia kumbukumbu au kunikumbusha kwa jinsi yani mpaka mimi nimefika kule.
Umeona bwana? Ehe. Kwa hiyo umefika huku umekuja kujifunza zaidi ya yale ambayo tulikuelekeza, tuliokufunza kule baharini, nchi kavu na madawa tuliokuelekeza kule. Huku tumekuja kukuelekeza vitu vingine zaidi ya vile.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Ila sasa inabidi ukabidhiwe mtu wa kukukaguza kila ofisi za mafunzo au madarasa. Ingekuwa kama huko duniani ningesema labda madarasa baada ya darasa la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo unakuwa unaelekezwa ofisi zile kuu kwamba unapitishwa, itabidi kuna kijana aje aje kukupitisha, kwa sababu hata sijui hata kule nimefika saa ngapi, hata sijielewelewi. Umeona bwana? Baada hapo nilipopokelewa pale, akasema sawa, nenda kijana, kwa tatizo lote itakayotokea basi utafika kwangu mimi na utazidi kuelekezwa. Mimi pia nitatuma vijana wangu ili mradi waje kukufunza mafunzo ya hayo wewe ambayo uliyorejea huku. Nikamwambia sawa, haina shida. Sawa, naitikia tena kwa utaratibu pale, haina shida. Yule aliyokuwa hapa yule hakuzungumza kitu chochote, alikaa kimya tu.
Yule mwenye muonekano wa kike.
Mwenye muonekano wa kike yeye hakutaka kuzungumza kitu chochote.
Lakini anaonekana yupo hai kabisa, anaangalia nini,
Yupo yeye anatingisha kichwa hiki nini fresh, anatingisha kichwa, anageuka huku, anageuka.
macho anafumbua nini.
Macho yake anafumbua kama kawaida, anakopea kopea kama hivi, anafumba fumba macho fresh tu. Umeona bana? Basi baada ya hapo akaja kijana mwingine, ndo huyo ndo ambaye aliagizwa yeye kwa ajili ya kunikaguza mimi na yani ule mkoba wangu ndo ulikuwa umeenda kuwekwa sehemu maalum tofauti na pale kwenye ule kwa ule mkuu. Kachukuliwa pale akawa ananikaguza sasa. Akawa ananiambia, umeona nani ofisi hii, umeona hii? Au yani tuseme ndio ofisi na naweza kuzungumza. Umeona ofisi hii? Ofisi hii hapa hapa ofisi hapa hii, ofisi hapa hii. Unatibu yani walikuwa wananielekeza bwana, ofisi hapa unaweza kutengeneza kitu fulani, ofisi hapa hii unaweza kutengeneza kitu fulani. Yani kwa mfano labda naweza nikataja kwa mfano hapa unaweza kutengeneza uchawi. Uchawi wa aina yoyote, kifano kama tukitaka kumzuru kitu chochote cha kwa kutumia neno uchawi. Yani akawa ananielekeza, lakini sio kwamba anajifunza, ananigia yani ramani jinsi, afu baadaye hata kama natembezwa natumia
Unatembezwa, unapewa maelekezo kwamba hiki ni kitengo cha uchawi, kitengo cha nini.
kitengo hapa cha uchawi, kitengo hapa hiki cha njia ya kutengeneza labda tuseme uchuma ulete. Kitengo hapa hiki unaweza kutengeneza kwa sababu yani unaweza kutengeneza uchawi wa nyoka wa kutumia ya kwenda kuchukua pesa kwa mtu. Umeona bana eh? Kwa sababu nyoka watu anaweza kutengeneza nyoka kwa unamtuma yule nyoka, bana nyoka anaenda sokoni. Sokoni anapoenda kule ndo anatembelea kwa kila maduka ambaye sio maduka ambayo yanatengenezwa kwa kutumia nani, maana maduka mengine yanakuwa yametengenezwa, yani nikizungumza neno kutengenezwa si inaeleweka, yani yanakuwa yameshatengenezwa kimazingira ya uganga. Yani mganga anaenda kwenye duka kubwa anaitengeneza,
Yaani mfano mtu ni biashara, mfanya biashara, lakini ameenda kugusi kwa waganga.
ndio kukamilisha ulinzi, ili kuweka ulinzi hata mtu akija kiuchawi asichukue pesa pale ndani.
Okay. Okay.
Umeona bana?
Kwa maana hiyo nyoka anaenda kuchukua pesa kwa maduka ya watu ambao wao wanauza tu kawaida, yani hawana mambo ya ushirikina na nini na nini, hawajui lolote maskini ya Mungu.
Ndio hiyo. Anaingia nyoka yule, anaenda kwenye nani, anachukua hela, anaenda duka hili, anaenda magengeni, anakusanya hela na uwezo huo. Umeona bana? Hapa unaweza kutengeneza mtu kaja kutafuta utajiri labda kwa kutumia shilingi au kwa kutumia hata kumua mtu. Kwa mfano, nimeweka mfano tu. Unaweza kumua mtu, labda unaweza kumwambia ulale mtu labda, yani uwe na mamako mzazi, labda unaweza kumfanya kitu fulani, labda mtoto wako unaweza kutoka kafara. Yani naelekezwa ofisi za aina mbalimbali, ila naelekezwa vile kwa kutumia kwamba labda akija mtu akitaka aina ya vitu kama hivyo, ndio naweza nikapata elimu hiyo kwa ajili hata kama mtu akija kutaka yani utajiri huo, naweza nikampatia kwa kutumia mafunzo ya pale.
Okay.
Walikuwa wananielekeza ofisi za aina mbalimbali mule ndani, wamenizungusha, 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 wamenizungusha. Umeona bana? Baada hapo nilivyoshiba katika uzungushaji zile ofisi za aina nyanja za aina mbalimbali, umeona bana? Kwa kila vitengo mule nilikuwa nimeelekezwa kwa mimi, Yule ambaye aliyokabidhiwa majukumu hayo ni mtu tu wa kawaida kwa mimi nilivyo namuona.
Vitengo hivyo navyo vinakuwa vina wasimamizi maalum ama inakuwa kuwa vipi? Na je, ni yale ambao uliniambia sijui kuna maholu ni nini, ndivyo hivyo vitengo ama vitengo hivyo vikoje yani?
Ni hayo ni maolu. Ila sasa kwa kila olu kunakuwa kuna mwalimu. Maana nisizungumzie neno labda usimamizi, tuseme ndio usimamizi maalum, na kunakuwa kuna mwalimu. Kila olu, yani olu ila labda uchawi wa nyoka kuna mwalimu, uchawi kuunda kutengeneza jini, kwa sababu una uwezo kutengeneza jini. Labda nizungumzie neno la hapo kipande cha jini kidogo. Jini sio jini ambayo majini ambayo wanakuwa wananiotesha mimi. Duniani unaweza kusema ah, jamaa amepigwa na jini nini? Kuna majini wa kutengenezwa. Jini la kutengenezwa, sijui nizungumzie moja kwa moja au tuendelezee?
Ah, zungumza kila kitu.
Nizungumze kuhusu jini.
Yeah.
Jini anatengenezwa hivi. Au ngoja kwanza niendelezee kwanza mbele, afu nitakuja kuzungumzia kwa kipindi cha jini kwa sababu naweza nikakumbuka, kwa sababu interview hiyo walishawahi kunielekeza kwamba tunaweza nikakufanya interview fulani afu utakuja kujua huko nyumbani ukisharudi kutakuja kitu gani kimetokea.
Sasa utakumbuka haya yote? Wow.
Walinielekeza wenyewe kwa sababu baada ya kwenye mafunzo, ndio maana hiyo nikakumbuka neno la jini. Nitazungumza kipande cha jini yalishawahi kutokea. Walishanifanyia majaribio hayo na waliniambia ukishafika kwa nyumbani utakuta kuja kitu kuulizwa, yaani utaenda kuulizwa kwa nyumbani nini kilitokea, na utapatia maana kwamba huku sisi tulifanya kitu gani mpaka yule jini akawepo akaenda kule kwenu. Yalitokea haya mambo. Utamu unakuja mbele kwa mheshimiwa. Umeona bwana?
Ndio.
Basi aka nimeendekeza hapa kipande hiki unaweza kutengeneza jini, hapo unaweza kutengeneza uchuma ulete, hapo unaweza kutengeneza jini wa nyoka kwa, yani uchawi wa nyoka kwenda kuchukua mali za watu. Hapa ofisi ya mtu akija kuomba utajiri, mtu hapa akija kuomba mali, kuna mali za aina nyingi bana. Mali mtu anaweza kuja kuchukua kuomba pesa tu na mbalimbali. Mtu anaweza kuja kuomba ofisi ya, yani utajiri wa kusema kwamba mtu utajiri wa aina mbalimbali upo, watu wanapewa. Yaani vitu kama hivyo. Kwa nikaelekeza zile maholo yale yote yani. Na kujibu ile swali lako kusema uliuliza kwamba yeye inakuwa na usimamizi maalum. Usimamizi maalum kweli unakuwepo, na kwa kila olu kunakuwa na mwalimu wake. Kwa hiyo ukitoka olu hili unaenda kwa, ukishafuzu unaenda kwenye olu hili. Ukishafuzu unaenda kwenye olu hili mpaka unamaliza ile maolu. Umeona?